Kwenye maisha kuna mitego mingine huwa tunaingizwa na Mungu mwenyewe ili atuone tutamshirikishaje, ili yeye mwenyewe asimame kutuvusha. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa ana hela, ajui afanyie nini hizo hela. Ana hela anazo, lakini anajiuliza hii hela nifanyie nini? Anajiuliza hapati jibu. Lakini kuna mtu anaweza akawa ana hela, lakini ana mawazo ya kitu cha kufanya, na anasema kama nikipata hela tafanya kitu fulani. Sasa nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu, ili ujue jinsi ya kutoka kwenye huu mtego. Ukijiona una hela na hujui ufanyie nini, Mungu anachokitaka ni upate utulivu wa kuomba, afu yeye ndiye akufunulie cha kufanya, ili usifanye maamuzi ya papala ukatumia hizo hela zikaisha, afu mwisho wa siku ukashindwa kunufaika nazo. Na ukijiona pia hauna hela, ila ndani yako una kitu cha kufanya, lakini hela hauna, lakini unasikia kufanya kitu fulani, Mungu anachotaka ni ujipe utulivu, uombe akupe fedha, uombe akuinulie njia za kupata fedha ili ufanye hicho kitu. Maana msukumo wa kimungu unapokuja ndani yako, unakuja na nguvu ya kukushawishi kutekeleza katika amani ya Kristo. Ndio maana nachokushauri mpendwa, kama una hela na hauna cha kufanya, muombe Mungu akupe kitu cha kufanya ili usitumie hela zako vibaya. Na pia una kitu cha kufanya, hujui utapataje hela, muombe Mungu akupe njia ya kupata fedha. Unaombaje? Jitenga muda wako, sali, mwambie Mungu, Baba naomba unisaidie nipate njia ya kupata fedha. Baba naomba unisaidie nipate kitu cha kufanya juu ya hizi fedha, ili usitumie kwa hasara na unufaike na njia za Mungu.